Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Mwana masumbwi Adam Azim ni nyota ambaye ametabiriwa mambo makubwa sana sasa katika ulingo wa ngumi katika kipindi chake hiki ambacho anaonekana akifanya vizuri sana. Sasa nyota huyo bwana ni Muingereza ambaye amechipukia na ametabiriwa kuwa bingwa wa dunia katika miaka miwili ijayo. Azim ameweza kutabiriwa ushindi huo wa kuweza kuchukua taji la dunia katika ulingo wa boxing na mchambuzi nguli wa ndondi duniani, hapa namzungumzia John Nelson. John Nelson yeye amesema kwamba Adam Azim ni moja kati ya vijana ambao wanachipukia katika ulingo wa ngumi na ameonekana kufanya vizuri katika majukwaa mengi ambayo amepewa nafasi ya kuweza kupambana. Kwa hiyo yeye kwa upande wake anaona kwamba ni mchezaji ambaye atapata mafanikio makubwa sana katika siku hizi za usoni. Nikimnukuu hapa John Nelson anasema, ikiwa hatapigania taji la dunia katika miaka miwili ijayo, sijui ninazungumzia nini. Kauli hiyo imeonekana kabisa kwamba anampa chapuo bwana Adam Azim kuwa ni moja kati ya mabondia ambao hivi karibuni wanaweza akachukua ubingwa wa dunia. John Nelson yeye ni bondia wa zamani wa Uingereza ambaye alishindana kutoka mwaka 1986 hadi mwaka 2005 na tangu wakati huo amefanya kazi kama mchambuzi wa masuala ya ndondi. Kwa sasa ndiye bingwa wa dunia wa uzani wa cruiserweight aliyetawala kwa muda mrefu zaidi wakati wote na akiwa ameshinda mataji ya WBO kutoka mwaka 1999 hadi mwaka 2005. Kwa hiyo kwa sasa amekuwa kama mchambuzi wa masuala ya ndondi na ameweza kumtabiria makubwa kijana Adam Azim hivi karibuni na kuonekana kama ni mpiganaji ambaye anachipukia lakini anafanya vizuri. Kwa hiyo sisi ngoja tuone, tuendelee kutazama mapambano yake mbalimbali ambayo anayafanya, tuone kama anaweza akafikia hii ndoto ambayo John Nelson ameweza kumuotea. Hii hapa ni Mbunji Media, tuko na wewe, karibu kushare, kulike na comment, lakini usisahau kusubscribe ili uwe mwanafamilia wa Mbunji Media.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.